Hello dears, hope you're doing well na karibu sana Malkia Foods. So leo tunajifunza namna ya kupika mchemsho mzuri kwa namna simple. Unaamka tu asubuhi, unaandaa hapo, unakula, unaenjoy kama uko kwenye diet ama unapenda kula health ama your partner anapenda kula health, unaweza ukamtengenezea mchemsho wa chap chap na ukaenjoy. Ukiwa na samaki fresh ni vizuri zaidi, lakini hata kama si fresh basi asiwe amekaa muda mrefu sana kwenye friji ili akupe matokeo mazuri. Karibu sana kwenye channel yangu, usisahau kusubscribe, tuendelee kuenjoy pamoja. So hapa nina samaki wangu aina ya sato, ni mmoja nimemkata nikamuosha vizuri na sasa nitamweka kwenye sufuria yangu kama unavyoona hapo. Ni takriban vipande tu vitatu, alafu nitaweka ndizi nne, lakini unaweza ukaweka ndizi moja, unaweza usiweke ndizi pia ni sawa. Pia nitaweka na kiazi kimoja. Uzuri wa kiazi pia inafanya inakuwa so creamy na mtu anapokula anakula kama mlo na akashiba. Tutaongeza kitunguu maji, carrot pamoja na hoho. Hizo ndo mboga mboga ninazopenda. Kama utapendelea pia unaweza ukaskip. Alafu hapa nitaweka chumvi. Chumvi yangu ninatumia sea salt, ndo maana iko kwenye grinder. Kwa hiyo tutaweka sea salt kama hivyo, unaweza ukatumia pia chumvi ya kawaida. Alafu tutaweka na pilipili manga. Hizo zote ni grinder. Watu wengi walikuwa wanasema sasa mbona kama unamulika kwenye sufuria? Ni grinder jamani, lakini zina LED light. So hopefully utakuwa umeelewa. Baada ya kuweka hizo zote viwili, nitaongeza na pilipili ya mwendo kasi kwa ajili ya harufu, lakini pia anayependa pilipili anaweza kala na mchemsho. Na tutaongeza maji kiasi, yasiwe mengi sana, design yawe yanalingana na vitu vyako ulivyoviweka. Tutaweka jikoni, tuache ichemke kiasi dakika 15 mpaka 20. Baada ya dakika 15 20 hivi, ukifungua sufuria yako, supu yako itaonekana kama hivi au mchemsho wako. Angalia viazi vyako kama vimeiva na ndizi zako. Alafu sasa baada ya kuchanganya vizuri tu hapo, tutaongeza limao la kutosha. Kumbuka unapoweka limao pia kwenye supu linakamua kama ile, linaleta ladha lakini linaleta kama rangi fulani ya maziwa kama hiyo unayoiona iliyotokea hapo. Ni kama inakamua ile supu vizuri kwenye samaki, lakini pia kuipa samaki yako ladha na supu yako ladha. So utaweka limao la kutosha na utaacha tena ichemke dakika 5 na supu yako au mchemsho wako utakuwa tayari. Mchemsho wetu utaonekana kama hivi. Save kwenye bakuli utakalolipendelea ama save hapo hapo jikoni kama utapendelea kusave kama hivyo and enjoy. Unaweza ukala kama familia, ni mlo kabisa huu asubuhi, ama kama nilivyosema to your partner or to yourself na ukaenjoy sana. So refreshing kwa wale ambao wanasema wanapenda spices kwenye mchemsho wao, you can add whatever spices unazopenda, lakini mchemsho ukiwa hauna mambo mengi nadhani unakuwa mtamu zaidi. Natumaini utakuwa umejifunza, utakuwa na hii recipe, usisahau kujaribu, usisahau pia kunipa feedback. Lakini kuliko yote usisahau kusubscribe kabla hujaondoka hapa, ili ninapoweka video notification ya kwanza inakuja kwako, unaona video za Malkia zikiwa za moto moto. Natumaini utakuwa umeenjoy, enjoy and okay, mpaka wakati mwingine dears, bye.